Tanzania mwenzangu, nimekuwa nikikuletea habari kuhusiana na kikao kazi cha wenye viti wa bodi na wakuu wa taasisi na mashirika ya umma hapa Tanzania. Kikao kazi hiki nilikwambia kinaanza tarehe 23 na kweli hii ni tarehe 23, lakini kikao kazi hicho kinaanza kwanza na mchapalo. Wakuu hao watakutana pamoja, watazungumza, watakuwa na conversation, watabadilishana uwezo. Kuna baadhi ya wakuu kwenye kikao cha mwaka jana na mwaka juzi hawakuwepo, watakuwa wanahudhuria kikao hiki kwa mwaka wa kwanza. Kwa hiyo watashare na wenzao uzoefu, ni nini kilijitokeza katika miaka miwili iliyopita, maagizo na maelekezo yalikuwa ni nini, msisitizo ni nini wanapoenda kuingia katika kikao kazi hiki cha tatu. Lakini mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Kenan Kihongosi awali alisema mkutano huu unakuja na fursa mbalimbali, na mojawapo ya hotel ambayo imepata fursa ni hoteli ya Mount Meru. Hoteli ya Mount Meru ndio hapa unapoenda kufanyika mchaparo, lakini si mchaparo tu, kuna baadhi ya viongozi watalala hapa. Sekta ya utalii katika eneo la malazi imepata fursa katika kikao kazi hiki cha mwaka 2025. Maeneo ni mengi ambayo yanakwenda kunufaika, lakini mojawapo ya maeneo yanayonufaika ni hotel ya Mount Meru. Kama unavyoona nyuma yangu, maandalizi kwa ajili ya mchaparo huo yanaendelea. Taa zinawekwa kwa sababu mchaparo huo utaanza majira ya jioni, wakati giza hivi kameanza kuingia. Bosi wangu, mkuu wangu ambaye unatufuatilia katika utoaji taarifa, usipange kukosa kabisa katika mchaparo huu muhimu kabisa kwa ajili yenu ambao msajili wa hazina ameuandaa. Benki ya CRDB na wenyewe hawakukaa nyuma, wamejitolea kabisa kuhakikisha kwamba mchaparo huu unafanyika. Wakuu mnakutana, mna network, mna share experience katika uendeshaji wa taasisi na mashirika ya umma ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anataka mageuzi kuhakikisha kwamba uwekezaji mkubwa wa serikali ambayo imeufanya katika mashirika hayo unakuwa wenye tija. Kwa niaba ya ofisi ya msajili wa hazina, Fred Mwanjala, Mount Meru Hotel, Arusha.